ABBY SKILLZ amwagia sifa kibao Diamond Platnumz na kukataa kumuongelea Alikiba. Legend wa mziki wa hapa Bongo anajulikana kwa jina la ABBY SKILLZ, ambaye pia ni rafiki yake na Mr Blue pamoja na Alikiba, anajulikana kwa jina la ABBY SKILLZ, ameamua kutema nyongo yake kuhusu hali ilivyo kwa sasa kati yake na official Alikiba na kuonyesha nia ya wazi ya kuhamia upande wa pili, yani kwa Diamond Platnumz, kwa kumwagia sifa nyingi Diamond Platnumz na kusema kwamba Diamond ni msanii mwenye upendo sana. ABBY SKILLZ ameenda mbali zaidi na kudai kwamba Alikiba amemtia hasara kubwa sana. ABBY SKILLZ ameimba nyimbo nyingi na Alikiba ikiwemo Avelina wakiwa pamoja na Mr Blue, moja ya ngoma iliyofanya vizuri sana kwa hapa Tanzania miaka hiyo ya kitambo 2000, miaka ya 2000, lakini kwa sasa ameweza kumkana Alikiba kwa kudai kwamba amempa hasara kubwa sana kutokana na vile ambavyo vilitokea. Story kwa hivyo, ABBY SKILLZ ndiye ambaye alimtoa Mr Blue, lakini pia alimtoa Alikiba, lakini baadaye Alikiba alikuja akamkana, na kuna kipindi ABBY SKILLZ ashawahi kusema kwamba Alikiba wale aliowatoa wote wamemtenga, haonyeshi ushirikiano naye, ambapo alikuwa anamzungumzia Mr Blue lakini pia na Alikiba. Lakini safari hii ABBY SKILLZ ameweza kuonyesha nia ya wazi kuhamia upande wa Diamond Platnumz, ambapo ameweza kumwagia sifa hizo kwamba ni msanii mwenye upendo. Nia hiyo imekuja baada ya wimbi kubwa la wasanii kudai kwamba Alikiba ni mbinafsi, lakini Diamond ni mtu mwenye upendo, huku ambao waliwahi kuishi na Diamond wanadai kwamba Diamond ni mbinafsi na ni mtu ambaye anapenda mambo ya kipekee au kukutumia baadaye anakuja kukuacha. Lakini kwake ABBY SKILLZ imekuwa sio shida, ameweza kuweka yote hadharani kwamba Alikiba kamtia hasara sana, hivyo kamtia hasara sana, hivyo anaona ni bora Diamond Platnumz ambaye ana upendo zaidi. Watatu wote hao walishawahi kukutana kwenye ngoma mbalimbali, yani Mr Blue, ABBY SKILLZ pamoja na Alikiba waliweza kukutana kwenye ngoma mbalimbali ambazo waliweza kuzifanya kwa pamoja, huku ABBY SKILLZ akidai kwamba hao ni mazao yake, ni watu ambao walipita kwenye mikono yake, hivyo kwa sasa hawaonyeshi ushirikiano naye tena kwa kuwa yeye hasikiki tena kwenye media wala kwenye mitandao ya kijamii, na kudai kwamba wasanii hao wameweza kuwa mbali na yeye, alikuwa yeye ndiyo aliyoweza kuwapeleka mjini mpaka sasa hadi hapo walipofikia. ABBY SKILLZ ameweza kumwagia sifa hizo Diamond Platnumz, ambapo wengi wanaamini kwamba ukiwa kwa Diamond Platnumz basi kuna fursa ambazo unazipata, ikiwemo kupata ubalozi wa makampuni mbalimbali, lakini pia kuwa na nafasi ya kuwa jirani naye. Hata kama sio hivyo basi unaweza kupata nafasi ya kuperform baadhi ya show zake na ukaweza kupata chochote kitu kiweze kwenda kinywani. Ndiyo maana wasanii wengi wa sasa wanatamani sana kuwa upande wa Diamond kwa kuwa ni kijana ambaye anatafuta sana fursa kwa watu ambao wanamzunguka, wakiwa wanatolea mifano ya watu hao ambao wapo mpaka sasa pale Wasafi na wamepata fursa hizo.